Rais Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali duniani. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumzia mkutano huo uliofanyika Ikulu Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi amesema
mabalozi wote wanaoiwakilisha Tanzania nchi za nje ambao ni mabalozi 43 wakiwemo makaimu balozi na makonseli wakuu wamekuwa hapa Tanzania toka tarehe 13 Agosti mwaka huu. Na sababu kubwa iliyowaleta Tanzania ilikuwa kuhudhuria mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC. Kwa sababu katika mwaka huu mzima na wenyewe watakuwa ni wenye viti wa mabalozi wote wa nchi za jumuiya ya SADC huko wanakotuwakilisha. Lakini tarehe 13 walifika na kuanza ziara ya kutembelea miradi yote ya kimikakati mikubwa hapa nchini. Wametembelea mradi wa kufua umeme wa Rufiji maarufu kwa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Wametembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuona Terminal 3. Wametembelea ujenzi wa interchange ya Ubungo na barabara ya njia 8. Lakini pia wameweza kwenda kutembelea ujenzi wa daraja la Selander.
Baadhi ya mabalozi walioshiriki mkutano huo wamezungumzia jinsi watakavyotekeleza maagizo ya serikali ya awamu ya tano katika diplomasia ya uchumi.
Sasa kitu ambacho ametuelekeza ni kwamba tujiamini, tutetee maslahi ya nchi, tuwe wazalendo na tuhakikishe kwamba tunaleta miradi mikubwa hapa nyumbani, wawekezaji na kudumisha biashara za kimataifa ili diplomasia ya uchumi iweze kuimarika.
Serikali hii kwa kweli imedhamiria kufanya kwa vitendo kutafuta maendeleo ya Tanzania. Haina maneno na porojo. Mambo tuliyojionea ni mambo makubwa sana. Na niseme tu kwa kweli, kwa mfano nitoe miradi hii mitatu. Mradi wa Stigler wa umeme, mradi wa SGR, mradi wa kuhamia Dodoma. Hata mimi leo ungeniambia unanipa urais, hata nikae nao miaka 40, miradi hii wala nisingeweza kuifikiri tu, kwa sababu ni miradi mikubwa mno.
Kwanza tumeelewa ni namna gani serikali ya awamu ya tano imejitoa na imejikita katika miradi mikubwa ya kimkakati. Tunazungumzia diplomasia ya uchumi, tunazungumzia kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati ifikapo 2025. Hilo halitowezekana kama hakuna mikakati ambayo serikali imeiweka chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hilo ni kubwa sana.